Mzimu wa Kopako hatimaye umerejea. Kwa sasa wana wa himaya ya Mantale wanakwenda kumalizwa na kuweza kuchinjwa kama kuku. Sasa hili ni balaa zito, na huu ndio ule wakati ambao kwa mfalme Binyanza aliweza kumwambia Ngalewa kwamba kuna muda tu utafika watakuhitaji na wataona umuhimu wako. Kwa hivyo hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa hayo ni maono tu ambayo yanaonyeshwa kwamba kwa upande mzima wa Kopako ameweza kutoka sehemu alipofungiwa, na hivyo amekuja na nguvu nyingi sana wakiwa na hasira kubwa sana. Sasa kumbuka, huyu ni Ngalewa ambaye huwa anaonyeshwa kila kitu ambacho kinachojiri, kwamba yale matukio yajayo yote huwa anapewa nafasi ya kuweza kuonyeshwa, lakini ni vile tu hana nguvu za kuweza kuhakikisha anayasovu au anayatatua. Hiyo ndio kazi tu ambayo binafsi inakuwa ni ugumu kwake. Sasa je, atafanyeje? Atachukua majukumu gani? Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network, na yote hayo nitakwenda kufahamisha. Kitu cha msingi tu hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa sawa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kupenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa moja kwa moja hapa, siku zote hapa Bongo Movie Network unazungumzia uchambuzi. Sasa nikualike tu na nikwambie tu kwamba kabla tujaendelea tuweze kuangazia hasa matukio yote yaliyojiri. Kwanza kabisa, mwanzoni kabisa tuliweza kuona kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipita pale Bongo Movie Network, nimekuwa nikikufahamisha kwamba kwa upande mzima wa tukio lote lililojiri kuhusu Maginga, basi bibi yake lazima aje kumsaidia. Na tumeweza kuona bibi yake alikuja kumsaidia na kuweza kumwambia kwamba kwa sasa ahakikishe maamuzi yote ambayo atakuwa anayafanya basi yawe yanatoka kwake na awe anamuelekeza kila kitu, na ameweza kumthibitishia kwamba yeye anaweza kumsaidia, ili ni kikubwa tu atulie amsikilize. Hili ni jambo zito sana. Kwa upande mzima wa himaya ya Mantale inaingia kwenye majanga makubwa, kwa sababu kwa sasa hivi badala ya kupambana pia na Kitana wanakwenda kupambana pia na Maginga, kitu ambacho kitawashangaza wengi sana. Hii vita ameweza kuingia tu Faluwazamba bila yeye kujua, kwa sababu mipango yake ambayo anaipanga ya kuweza kuhakikisha himaya ya Mantale anaiangamiza inakuwa ni migumu sana, hasa pale ambapo mtu anayefahamu siri yake tu anamaliza, kitu ambacho ni kigumu sana. Yaani kwamba mtu akijua kitu chako tu basi wewe umuue, kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa roho ya binadamu ni ngumu sana, ni damu ya mtu huwa ni ngumu sana kuiua, ni vigumu, sio kirahisi. Sasa tukiachana hayo ni kwamba baada ya kuwa wameweza kushindwa kumuua mwamba mwenyewe ambaye ni Maginga. Kwa hivyo Faluwazamba akawa anamtupia lawama jamaa yake yule ambaye ni mlinzi kama msaidizi. Yule ni mlinzi msaidizi. Faluwazamba ndio mlinzi mkuu wa himaya ya Mantale. Kwa hivyo moja kwa moja ikawa ndio hivyo. Lakini pia muda huo huo tukapokea ugeni kutoka katika himaya ya Sumve ambapo wamekuja kuleta zawadi. Lakini cha ajabu ni kwamba mke wa chifu Nandela ametokea kuvutiwa sana na ule mtoto wa chifu wa kule. Sasa hili linakuwa ni balaa zito, kwa sababu hapa inakuwa ni kazi nzito, manake hii himaya inakuja kuingia hatarini kwa sababu itakuja kuchukuliwa na huyu Nandela, na kama Nandela akiichukua basi moja kwa moja himaya ya Sumve wao pia itabidi waweze kuingia kuhakikisha kwamba wanafanikisha ili kusudi waweze kuichukua hii himaya. Ndio mipango ya babake ambayo amekuwa akiipanga kila muda. Kwa hivyo kama Nandela akijichanganya akaingia kwenye mahusiano na huyu mtoto wa chifu, kwa hivyo hilo linakuwa ni balaa zito. Sasa ili kusudi yote yatimizwe, basi na lazima amuue chifu mkuu. Hilo ndilo balaa zito ambalo litakuja sasa. Hapa ni balaa. Lakini kumbuka vitu ni vingi kweli kweli ambavyo, yani mipango ni mingi kweli iliyopo. Sasa kwa hivyo jamaa alivyokuja pale akatambulishwa, lakini pia akaweza kukutanishwa na Nzengeni ambaye ndio mtu ambaye haswa anakwenda kuolewa katika upande wa namna ambavyo katika sherehe hizo za mavuno. Sasa mipango yote ya mzee wake kumlazimisha kijana wake aje kumuoa huko ni mipango pia ya kiaina fulani ambayo ipo. Lakini pia tuweza kumuona babake na huyu ambaye ni tuweza kumuona babake na Kitana akiwa anaelekea kule kuweza kuhakikisha anafika kwenye ule msitu. Sasa cha ajabu ni kwamba akakutana na Kitana, lakini yule Kitana alikuwa sio yeye kabisa. Ni Kitana mwingine ambaye amepangwa kuweza kumrubuni. Lakini uzuri ni kwamba kwa sasa hivi Kitana ameweza kurejeshea nguvu zake, kwa hivyo moja kwa moja ana uwezo wa kuja kusaidia na nini. Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo aliweza kumsaidia baba yake asidhurike. Kwa hivyo moja kwa moja kwa sasa hivi baba yake atakuwa na nguvu ambazo zinamsaidia. Lakini pia Makombo aliweza kuelekea na mke wake kwa kwa huyu ambaye ni Ngalewa, lakini kwa bahati mbaya Ngalewa alishafukuzwa hapo kijijini. Nahisi kama wakizipata hizo taarifa, basi nahisi hilo swala litawaumiza sana. Na je, kama inakuwaje kama kwa upande wangu mimi ningewashauri waende kwa chifu wakamweleze hali halisi kusudi yule mama sasa hapo itakuwa ni kazi nzito, kwa sababu mama yake ndiye ambaye anatumia nguvu za kichawi. Sasa hapo ndipo balaa zito linapoanza pia, kwamba mama yake akamshtaki kwenye hiyo himaya. Kumbuka ukiwa unatumia mambo ya nguvu za kichawi na uchunguzi ukafanyika, basi moja kwa moja lazima uweze kuwekwa kwenye yani uweze kufanyia uchunguzi, alafu uweze kunyongwa kama kitu ambacho alichofanyiwa huyu ambaye ni Kitana, lakini baadaye wakaona tu wamwache. Sasa issue ni kwamba kwa sasa kuna jambo jipya. Mwenye mkuu ambaye ni mganga, kuna mtu ambaye alikuwa akimtibia pale. Sasa yule ni mtu ambaye kiufupi, ngoja nisimzungumzie sana kusudi kuweza kuleta uhondo wa tamthilia hii, lakini pia tumeweza kuona namna gani Manyakenda alivyokuwa akiongea pamoja na yule mwanamke, lakini na mwanamke, lakini mwisho wa siku amekuwa anamkubali sana, lakini mwisho wa siku kuna namna ambayo kiufupi anaona ni kama anataka kumpenda Maginga. Kwa hivyo Manyakenda anataka kuweza kubadilisha muonekano, yani kwa mujibu wa yeye anavyosema kwamba pale kijijini wanamchukulia kama mtu ambaye ni ambelegije, mtu ambaye kiufupi hamna kazi yoyote, yani hafanyi, yani kule jogoo hawiki. Kwa hivyo wanamchukulia hivyo. Kwa hivyo anataka kuweza kuweka heshima. Hilo ndio swala lake kubwa ambalo binafsi yeye analifikiria. Sasa ni wakati ambapo bidada mmoja alikuwa ameenda kuchota maji. Sasa baada ya hapo mzimu wa Kopako ukatokea kwenye maji ukamfuata na kuweza kumuua hapo hapo. Hilo swala anaonyeshwa huyu ambaye ni Ngalewa. Lakini Ngalewa bado anaipenda himaya ya Mantale. Kwa hivyo moja kwa moja lazima anatafuta solution ya kuweza kuona namna gani atakavyoenda kuweza kutoa msaada. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, niseme sina ziada. Tukutane baada ya saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mzimu wa Kopako hatimaye umerejea.
Kwa sasa wana wa himaya ya Mantale wanakwenda kumalizwa na kuweza kuchinjwa kama kuku. Sasa hili ni balaa zito, na huu ndio ule wakati ambao kwa mfalme Binyanza aliweza kumwambia Ngalewa kwamba kuna muda tu utafika watakuhitaji na wataona umuhimu wako. Kwa hivyo hili ni balaa zito kinomanoma. Sasa hayo ni maono tu ambayo yanaonyeshwa kwamba kwa upande mzima wa Kopako ameweza kutoka sehemu alipofungiwa, na hivyo amekuja na nguvu nyingi sana wakiwa na hasira kubwa sana. Sasa kumbuka, huyu ni Ngalewa ambaye huwa anaonyeshwa kila kitu ambacho kinachojiri, kwamba yale matukio yajayo yote huwa anapewa nafasi ya kuweza kuonyeshwa, lakini ni vile tu hana nguvu za kuweza kuhakikisha anayasovu au anayatatua. Hiyo ndio kazi tu ambayo binafsi inakuwa ni ugumu kwake. Sasa je, atafanyeje? Atachukua majukumu gani? Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network na yote hayo nitakwenda kufahamisha. Kitu cha msingi tu hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa sawa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kupenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa moja kwa moja hapa, siku zote hapa Bongo Movie Network huwa tunazungumzia uchambuzi. Sasa nikualike tu na nikwambie tu kwamba kabla tujaendelea tuweze kuangazia hasa matukio yote yaliyojiri. Kwanza kabisa, mwanzoni kabisa tuliweza kuona kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipita pale Bongo Movie Network, nimekuwa nikikufahamisha kwamba kwa upande mzima wa tukio lote lililojiri kuhusu Maginga, basi bibi yake lazima aje kumsaidia. Na tumeweza kuona bibi yake alikuja kumsaidia na kuweza kumwambia kwamba kwa sasa ahakikishe maamuzi yote ambayo atakuwa anayafanya basi yawe yanatoka kwake na awe anamuelekeza kila kitu, na ameweza kumthibitishia kwamba yeye anaweza kumsaidia, ili ni kikubwa tu atulie, amsikilize. Hili ni jambo zito sana. Kwa upande mzima wa himaya ya Mantale inaingia kwenye majanga makubwa, kwa sababu kwa sasa hivi badala ya kupambana pia na Kitana wanakwenda kupambana pia na Maginga, kitu ambacho kitawashangaza wengi sana. Hii vita ameweza kuingia tu Faluwazamba bila yeye kujua, kwa sababu mipango yake ambayo anaipanga ya kuweza kuhakikisha himaya ya Mantale anaiangamiza inakuwa ni migumu sana, hasa pale ambapo mtu anayefahamu siri yake tu anamaliza, kitu ambacho ni kigumu sana. Yaani kwamba mtu akitaka akijua kitu chako tu basi wewe umuue, kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa roho ya binadamu ni ngumu sana, ni damu ya mtu huwa ni ngumu sana kuiua, ni vigumu, sio kirahisi. Sasa tukiachana hayo ni kwamba baada ya kuwa wameweza kushindwa kumuua mwamba mwenyewe ambaye ni Maginga. Kwa hivyo Faluwazamba akawa anamtupia lawama jamaa yake yule ambaye ni mlinzi kama msaidizi. Yule ni mlinzi msaidizi. Faluwazamba ndio mlinzi mkuu wa himaya ya Mantale. Kwa hivyo moja kwa moja ikawa ndio hivyo. Lakini pia muda huo huo tukapokea ugeni kutoka katika himaya ya Sumve ambapo wamekuja kuleta zawadi. Lakini cha ajabu ni kwamba mke wa chifu Nandela ametokea kuvutiwa sana na ule mtoto wa chifu wa kule. Sasa hili linakuwa ni balaa zito, kwa sababu hapa inakuwa ni kazi nzito. Maana yake hii himaya inakuja kuingia hatarini kwa sababu itakuja kuchukuliwa na huyu Nandela. Na kama Nandela akiichukua, basi moja kwa moja himaya ya Sumve wao pia itabidi waweze kuingia kuhakikisha kwamba wanafanikisha ili kusudi waweze kuichukua hii himaya. Ndio mipango ya babake ambayo amekuwa akiipanga kila muda. Kwa hivyo kama Nandela akijichanganya akaingia kwenye mahusiano na huyu mtoto wa chifu, kwa hivyo hilo linakuwa ni balaa zito. Sasa ili kusudi yote yatimizwe, basi na lazima amuue chifu mkuu. Hilo ndilo balaa zito ambalo litakuja sasa. Hapa ni balaa. Lakini kumbuka vitu ni vingi kweli kweli ambavyo, yani mipango ni mingi kweli iliyopo. Sasa kwa hivyo jamaa alivyokuja pale akatambulishwa, lakini pia akaweza kukutanishwa na Nzengeni ambaye ndio mtu ambaye haswa anakwenda kuolewa katika upande wa namna ambavyo katika sherehe hizo za mavuno. Sasa mipango yote ya mzee wake kumlazimisha kijana wake aje kumuoa huko ni mipango pia ya kiaina fulani ambayo ipo. Lakini pia tuweza kumuona babake na huyu ambaye ni tuweza kumuona babake na Kitana akiwa anaelekea kule kuweza kuhakikisha anafika kwenye ule msitu. Sasa cha ajabu ni kwamba akakutana na Kitana, lakini yule Kitana alikuwa sio yeye kabisa. Ni Kitana mwingine ambaye amepangwa kuweza kumrubuni. Lakini uzuri ni kwamba kwa sasa hivi Kitana ameweza kurejeshewa nguvu zake, kwa hivyo moja kwa moja ana uwezo wa kuja kusaidia na nini. Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo aliweza kumsaidia baba yake asidhurike. Kwa hivyo moja kwa moja kwa sasa hivi baba yake atakuwa na nguvu ambazo zinamsaidia. Lakini pia Makombo aliweza kuelekea na mke wake kwa huyu ambaye ni Ngalewa, lakini kwa bahati mbaya Ngalewa alishafukuzwa hapo kijijini. Nahisi Kama wakizipata hizo taarifa, basi nahisi hilo swala litawaumiza sana. Na je, kama inakuwaje kama kwa upande wangu mimi ningewashauri waende kwa chifu wakamweleze hali halisi kusudi yule mama sasa hapo itakuwa ni kazi nzito, kwa sababu mama yake ndiye ambaye anatumia nguvu za kichawi. Sasa hapo ndipo balaa zito linapoanza pia, kwamba mama yake akamshtaki kwenye hiyo himaya. Kumbuka ukiwa unatumia mambo ya nguvu za kichawi na uchunguzi ukafanyika, basi moja kwa moja lazima uweze kuwekwa kwenye yani uweze kufanyia uchunguzi, alafu uweze kunyongwa kama kitu ambacho alichofanyiwa huyu ambaye ni Kitana, lakini baadaye wakaona tu wamwache. Sasa issue ni kwamba kwa sasa kuna jambo jipya. Mwenye mkuu ambaye ni mganga, kuna mtu ambaye alikuwa akimtibia pale. Sasa yule ni mtu ambaye kiufupi, ngoja nisimzungumzie sana kusudi kuweza kuleta uhondo wa tamthilia hii, lakini pia tumeweza kuona namna gani Manyakenda alivyokuwa akiongea pamoja na yule mwanamke, lakini na mwanamke, lakini mwisho wa siku amekuwa anamkubali sana, lakini mwisho wa siku kuna namna ambayo kiufupi anaona ni kama anataka kumpenda Maginga. Kwa hivyo Manyakenda anataka kuweza kubadilisha muonekano, yani kwa mujibu wa yeye anavyosema kwamba pale kijijini wanamchukulia kama mtu ambaye ni ambelegije, mtu ambaye kiufupi hamna kazi yoyote, yani hafanyi, yani kule jogoo hawiki. Kwa hivyo wanamchukulia hivyo. Kwa hivyo anataka kuweza kuweka heshima. Hilo ndio swala lake kubwa ambalo binafsi yeye analifikiria. Sasa ni wakati ambapo bidada mmoja alikuwa ameenda kuchota maji. Sasa baada ya hapo mzimu wa Kopako ukatokea kwenye maji ukamfuata na kuweza kumuua hapo hapo. Hilo swala anaonyeshwa huyu ambaye ni Ngalewa. Lakini Ngalewa bado anaipenda himaya ya Mantale. Kwa hivyo moja kwa moja lazima anatafuta solution ya kuweza kuona namna gani atakavyoenda kuweza kutoa msaada. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, niseme sina ziada. Tukutane darasa mwingine. Asante. Mzimu wa Kopako hatimaye umerejea. Kwa sasa wana wa himaya ya Mantale wanakwenda kumalizwa na kuweza kuchinjwa kama kuku. Sasa hili ni balaa zito, na huu ndio ule wakati ambao kwa mfalme Binyanza aliweza kumwambia Ngalewa kwamba kuna muda tu utafika watakuhitaji na wataona umuhimu wako. Kwa hivyo hili ni balaa zito kinomanoma. Sasa hayo ni maono tu ambayo yanaonyeshwa kwamba kwa upande mzima wa Kopako ameweza kutoka sehemu alipofungiwa, na hivyo amekuja na nguvu nyingi sana wakiwa na hasira kubwa sana. Sasa kumbuka, huyu ni Ngalewa ambaye huwa anaonyeshwa kila kitu ambacho kinachojiri, kwamba yale matukio yajayo yote huwa anapewa nafasi ya kuweza kuonyeshwa, lakini ni vile tu hana nguvu za kuweza kuhakikisha anayasovu au anayatatua. Hiyo ndio kazi tu ambayo binafsi inakuwa ni ugumu kwake. Sasa je, atafanyeje? Atachukua majukumu gani? Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network na yote hayo nitakwenda kufahamisha. Kitu cha msingi tu hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa sawa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kupenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa moja kwa moja hapa, siku zote hapa Bongo Movie Network huwa tunazungumzia uchambuzi. Sasa nikualike tu na nikwambie tu kwamba kabla tujaendelea tuweze kuangazia hasa matukio yote yaliyojiri. Kwanza kabisa, mwanzoni kabisa tuliweza kuona kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipita pale Bongo Movie Network, nimekuwa nikikufahamisha kwamba kwa upande mzima wa tukio lote lililojiri kuhusu Maginga, basi bibi yake lazima aje kumsaidia. Na tumeweza kuona bibi yake alikuja kumsaidia na kuweza kumwambia kwamba kwa sasa ahakikishe maamuzi yote ambayo atakuwa anayafanya basi yawe yanatoka kwake na awe anamuelekeza kila kitu, na ameweza kumthibitishia kwamba yeye anaweza kumsaidia, ili ni kikubwa tu atulie amsikilize. Hili ni jambo zito sana. Kwa upande mzima wa himaya ya Mantale inaingia kwenye majanga makubwa, kwa sababu kwa sasa hivi badala ya kupambana pia na Kitana wanakwenda kupambana pia na Maginga, kitu ambacho kitawashangaza wengi sana. Hii vita ameweza kuingia tu Faluwazamba bila yeye kujua, kwa sababu mipango yake ambayo anaipanga ya kuweza kuhakikisha himaya ya Mantale anaiangamiza inakuwa ni migumu sana, hasa pale ambapo mtu anayefahamu siri yake tu anammaliza, kitu ambacho ni kigumu sana. Yaani kwamba mtu akitaka akijua kitu chako tu basi wewe umuue, kitu ambacho ni kigumu sana. Roho ya binadamu ni ngumu sana, ni damu ya mtu huwa ni ngumu sana kuiua, ni vigumu, sio kirahisi. Sasa tukiachana hayo ni kwamba baada ya kuwa wameweza kushindwa kumuua.